Sorrow and grief hangs over Chandumba village in Sabatia constituency.
Baba bana banje babuka Nyasaye.
Men here trying to come to terms with a tragedy too sudden.
Muda mchache tu vile tulishang'oa nanga, gari iliweza kukumbatiwa na hitilafu kidogo. Dereva akajaribu njia zozote awezavyo kujaribu ku control hiyo gari, haikuwezekana.
The accident claimed 18-year-old Emmanuel Ngaira, a Form 4 student at Chango Secondary School, his 14-year-old brother Rogers Ngaira, who was a Form 1 student at Vihiga High School, and their 30-year-old uncle Joseph Ojango, who died on arrival at Mbale County Hospital.
Kijana wangu Emmanuel Ngaira ambao ni wa kidato cha 4 Chango Secondary School, pia yeye alikuwa na furaha siku ya jana sana, na ndipo nikamuuliza Emmanuel, utaenda shuleni saa ngapi? Kwa vile wametangaza shule zinaanza Jumatatu. Akaniambia, baba, mimi nitaenda kesho hata kabla ya saa 4.
Their cousin Elvis survived the accident and is now recuperating at Avenue Hospital in Kisumu. Mudenyo believes the lives of the three will have been saved if the hospital was well equipped to handle the emergencies.
Tuliandamana na yeye mpaka Mbale Hospital. Kufika kwa hospitali singeweza kupata usaidizi kwa haraka, angalau ningeokoa hata kijana mmoja. Nilipata tu wahuduma ambao walikuwa hapo, walikuwa wanafunzi, hawangeweza kunishughulikia.
For Sunday Live, I'm Victor Kenani.